Kipenda unaongozwa kukigharimia. Unachokipenda unaongozwa kukitafuta kiko wapi. Zipo nguvu, kwa kuwa nimesema nguvu inayokuongoza, sio tu kinachokuongoza, nguvu inayokuongoza. Maana yake zipo nguvu zisizoonekana, controlling power. Nguvu zisizoonekana kwa macho haya zinawaongoza watu. Na nilikuja kugundua ya kwamba kwa nini injili ni ya muhimu sana, kwa sababu injili inabadilisha uongozi. Anasema katika Warumi 8, wanaoongozwa na Roho hao ndio wana wa Mungu. Kwa mtu anayempokea Yesu hapokei dini, anapokea Roho itakayomuongoza. Ndio maana kunaitwa kuzaliwa kwa Roho. Hebu sema kuzaliwa kwa Roho. Tena sema kuzaliwa kwa Roho. Hapo ulipo kuna kitu kinakuongoza. Ndio maana na matokeo ulio nayo. Uwe unasali au usali, kuna nguvu inakuongoza. Siku moja wakati mama mmoja anakuja, kabla hajaja kichawi, alikuwa anapuliza vitu, madawa, alikuwa jirani. Nguvu ikaniongoza kwamba usilale, kaa kwenye kiti pembeni mwa kitanda. Huyu mtu anajua muda huu mara nyingi umelala. Nikawa nimekaa kwenye kiti, akaniambia nitakufunika umuone. Nikakuta mwanamke mnene anapanda kwa shida. Ameshuka kirahisi ila anapanda kwa shida kitandani. Nikamuuliza, mama unafanya nini? Ilikuwa mwaka jana tu. Akashtuka, akashuka kwa shida. Aliumia sana nilipomuona. Kwa kuna nguvu zinaweza zikakuongoza. Unasikia usingizi mzito ghafla, kumbe ni nguvu inakuongoza ili mchawi akukandamize. Kuna nguvu zinawaongoza watu. Ukisoma yule Mgerasi alipokuwa na nguvu za majeshi yale ya pepo, aliongozwa kukaa makaburini. Wengine wanaongozwa kukaa baa, wengine wanaongozwa kukaa kwenye vilinge vya kahawa, wengine wanaongozwa kuvaa uchi, wengine wanaongozwa kwenda kwa waganga wa kienyeji, wengine wanaongozwa kuchelewa ibada. Usiseme unapenda kuchelewa ibada, kuna roho inakuongoza. Na chochote unachopata kama maongozi ni kwa ajili ya upite njia fulani ili ukutane na matokeo fulani. Kumbuka, roho zinapenda matokeo mabaya kama Roho Mtakatifu anavyopenda matokeo mema. Anasema matunda ya Roho ni upendo, utu wema, maana yake matokeo ya kuwa na Roho. Sema amina. Sema haleluya. Injili ni kuletewa Roho wa Mungu, yani Mungu ameshuka, anasema unyenyekevu wake umetukuza sisi. Kashuka katika level ya kibinadamu mpaka Roho anayekuwa na yeye ametaka awe na sisi. Ni upendo wa ajabu. Ndio maana ukisoma katika zile nyaraka za Yohana anasema ni pendo la namna gani alilotupa Baba kwamba tuitwe wana wa Mungu. Na anasema wanaoongozwa na Roho hao ndio wana, sio hao waliobatizwa, sio hao ndio wanaosali, hao ndio wana. Wana maana yake unayezaa nguruwe unakuwa nguruwe. Kwa nguruwe akimzaa nguruwe, automatic nguruwe atakuwa nguruwe na ataongozwa kinguruwe. Ukizaa ng'ombe unakuwa ng'ombe. Umeelewa ninachokisema? Maana yake ng'ombe ataongozwa kulia ataongozwa kula majani. Unazaa ile asili. Maana yake alipotuzaa katika asili ya Roho ni ili tuongozwe katika asili ya Mungu. Sasa kuongozwa katika asili ya Mungu ndiyo njia ya uzima, lakini ndiyo njia ya kweli, lakini ndiyo njia isiyo na majuto. Anasema ipo njia ionekanayo sawa machoni pa mtu. Kuna watu wanasali watalia machozi kwa sababu hawapo kwenye Uongozi wa Roho Mtakatifu. Hata kama wanasali wametoka kwenye uongozi wa Roho wa Mungu. Ndio maana uamsho wa nyakati za mwisho unategemea hazina kuu iliyopo mbinguni ambayo sasa imeshuka duniani kwa sababu ya ahadi ambayo Yesu alileta. Anasema yawafaa ninyi mimi niondoke. Waliona wema wa kila namna, walijiuliza kwa nini Yesu anasisitiza kuondoka. Akasema kwa kuwa anakuja yeye aliye bora kuliko mimi, maana mimi mmenipata tu ninyi. Walimpata Wayahudi wachache, lakini alijua akija Roho wake Yesu atapatikana kila eneo mpaka huko amefika. Akawaambia hata kama mmeona nimefufua wafu, hata kama mmeona mmekula vyakula ambavyo havikupikwa na mashine zozote, havikuandaliwa na kiwanda chochote, hata kama mmeona mlikuwa mmechelewa, nilipochelewa mliona natembea juu ya maji, hata kama mliona wafu waliokufa siku 4 wamefufuka, anasema hata kama mliona mema kiasi gani, yawafaa mimi niondoke. Umekuja msimu wa Roho Mtakatifu ambao kanisa halijautambua sana. Huu ni msimu wa nguvu ambao Mungu anataka ajidhihirishe ndani ya watu wake, sio kwa wahubiri tu, kwa kila mtu. Ndio maana askofu alisema wokovu wa mchungaji umefaa kufanana na wa muumini yoyote. Hakusema ishara hizi zitaambatana na manabii au na wachungaji, alisema na waamini. Waamini ndio waliozaliwa kwa Roho ili wazaliwe katika asili ya Mungu, wapate kumdhihirisha Mungu duniani. Utamuona Mungu kwa radi, utamuona Mungu kwa tetemeko, Mungu utamuona kwa kiumbe ambacho hata malaika wanashangaa, kwa kuwa malaika wamepewa sehemu. Wako malaika wanaohusika na nguvu za Mungu tu, wako malaika wanaohusika na maji, wako malaika wanaohusika na sifa, wako malaika wanaohusika na taarifa, wako malaika wanaohusika na vita. Lakini Mungu aliamua aumbe mtu zaidi ya malaika. Ndio maana nasema mwanadamu ni kitu gani? Naomba mnisikilize. Wakati Mungu anaweka neno hili, alikuwa ananipa mzigo wa kuonyesha thamani yetu. Hakuna mtu anayethaminiwa, hakuna mtu ambaye atajua thamani asipojua Mungu anamthamini vipi. Usipojua mahusiano yako na Mungu, huji kuiona thamani yako. Thamani yako haiko kwenye fedha, haiko kwa watu wanaokupenda. Thamani yako haiko kwa Mungu, yule aonaye sirini, yule anayejali hata wakati uko peke yako hospitalini, uko peke yako kwenye maumivu, uko peke yako unalia, yule ambaye anaweza kushiriki kuliko mama yako aliyekuzaa tabu zako. Yuko Mungu mbinguni, amemtuma Roho duniani, anasema yawafaa ninyi mimi niondoke, maana anakuja yeye ni msaidizi. Ulimwengu unahitaji kusaidiwa, kama ambavyo huoni kisogo chako, unahitaji mtu wa kukuonyesha nyuma nani anakuja. Kama ambavyo macho yako yanaishia hapa, huoni Biharamulo mjini kinatokea nini, huoni Bukoba mjini kinatokea nini. Ulimwengu ni wa kusaidiwa, ni ulimwengu wa wanyenyekevu, ila wenye kiburi wanapotea. Ndio maana alikuja kuwahubiri wanyenyekevu wa moyo, hakuja kuwahubiri watu wote wanaompokea, hata kama ameumba ulimwengu wote, wanaomtambua hata kama ameumba ulimwengu wote, ni wale wanaoshuka wa kujua ya kwamba hawakuumbwa na wazazi, hawakuumbwa wanavyotaka, walikuwa weusi kwa sababu yupo ametaka wao weusi, wamekuwa wa kike wa kiume, hawakuchagua jinsia, wamekuja kwenye wakati walio nao ni kwa sababu yupo Mungu mbinguni aliyeamua kila kitu ulicho nacho. Biblia inasema hivi, Yesu akawaambia yawafaa ninyi mimi niondoke. Oh, mbingu zinajua kabisa ni wakati unapomkosea hata Roho Mungu, zinajua kitu chema kimeachiwa nyakati za mwisho. Ndio maana Hagai alipoziona hizo nyakati akasema utukufu wa mwisho utakuwa mkubwa kuliko ule wa kwanza, kwa sababu sasa Roho wa Mungu mwenyewe anakuja, ambaye amebeba sifa ya Baba na Mwana. Anakuja aonekane kila mahali, anakuja aonekane kwa kila anayelitia jina la Bwana ili apate kuokolewa. Maana nyakati ni za uovu na kizazi hiki kinapotea. Ulimwengu, this world is dying. Ulimwengu unakufa kila siku, unakufa, unakufa. Usiangalie tu makaburi, hata ndoa zimekufa, hata utu wa watu umekufa, hata heshima za watu zinakufa. Ulimwengu huu unakufa. Yuko Roho aliyemfufua Yesu. Ukisoma Warumi 8:11 anasema yule Roho aliyemfufua Yesu Kristo kutoka wafu atakuwa Na ninyi ndani yenu. Sikiliza, yupo na anatamani sana. Kuna neno anasema anatuonea wivu kiasi cha kuona wivu. Kuna wivu yuko nao, ndio maana unaona tunahubiri kama vichaa. Kuna wivu Mungu yuko nao, maana aliumba kiumbe cha ajabu ambacho ni zaidi ya malaika, kinaitwa kiumbe, kinaitwa binadamu. Ukisoma katika Zaburi 8 anasema mwanadamu ni kitu gani? Mwanadamu umemfanya punde. Maana yake amemfuatia Mungu mwanadamu. Uelewe, malaika wana sifa fulani, wewe almost una sifa. Ndio maana anasema hazina ya chombo kilicho ndani ya udongo. Kuna hazina ya Mungu ndani ya chombo cha udongo ambacho ni mwanadamu. Kuna sifa ya Mungu, kuna tabia ya Mungu, kuna uwezo wa Mungu. Ndio maana anasema wote waliompokea aliwapa uwezo, sio uwezo wa miujiza, aliwapa uwezo unaozidi miujiza, sio uwezo wa mali, aliwapa uwezo unaozidi mali, aliwapa uwezo. Wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika, wa kufanyika. Maana yake hatukuwa watu wema, hatukuwa, lakini kwa kuwa Yesu amemwachilia Roho wake anayepita kupitia damu yake, tunapewa uwezo, tunapewa uwezo. Jioni ya leo pokea neema. Angalia kwa nini mambo mabaya yanawapata watu, kwa kuwa kuna vitu vinawaongoza. Akaniambia ulimwengu huu, watu wanaoishi duniani, mtu aliyezaliwa na mwanamke anahitaji kusaidiwa. Unatakiwa ujue thamani ya yeye aliye msaidizi kweli kweli, msaidizi kuliko mwanamke yoyote. Roho Mtakatifu ana uwezo wa kumsaidia mtu kuliko rais yoyote, ana uwezo wa kumsaidia mtu kuliko kiongozi yoyote, kuliko mfadhili, kuliko dona yoyote yule. Ana uwezo wa kumsaidia mtu. Yeye msaidizi yupo, msaidizi yupo, msaidizi yupo, msaidizi yupo, msaidizi. Ndio maana ujue sisi ni kizazi cha watu wanaosaidiwa na Bwana. Unapoingia ndani ya wokovu, wewe ni kizazi cha watu wanaosaidiwa na Mungu. Kipo kizazi cha watu ambao wanasaidiwa na Mungu kushinda dhambi, wanasaidiwa na Mungu kuishi, wanasaidiwa na Mungu kesi, wanasaidiwa na Mungu kushinda majaribu. Kipo kizazi ambacho kimeamua kuwa Mungu awe Mungu wao na wawe watu wa Mungu. Kuna agano linazaliwa unapoamua kupokea wokovu, agano la kuongozwa na Mungu mpaka unaingia uzima wa milele. Nasema na mtu jioni leo, nguvu gani na kuongoza? Siku moja nilijua huu ulimwengu ni wa hatari. Wakati nimelala nikasikia sauti, nenda chumba fulani. Nilipoenda nikakuta mwanamke yuko uchi. Hiyo roho ikaniambia ya kwamba sasa unaweza ukafanya chochote. Roho wa Mungu akaniambia, unaona zipo nguvu zinawaongoza watu. Wamekutana na nini na wanafanya nini? Wameingia wapi? Ukiwaona watu wanakosea, kabla hawajakosea wanakuwa wamepotea. Kuna nguvu zinawapoteza ili waingie kukosea. Ndio maana Biblia inasema katika Zaburi 119, na naliteseka nalipokosea, lakini kabla ya kukosea nalipotea. Utaanza wapi kukosea? Kama jana tulivyokuwa tunasema kuhusu maombi, utaanza wapi kukosea? Watu ukiona wameokoka waombi, ujue wanajua wana uwezo wa kumudu mazingira ya wokovu pasipo msaada wa Mungu. Maana kuomba ni kulitia jina la Bwana. Na nyakati zimefika kiasi kwamba kila pumzi, kila wakati, kila saa tunamhitaji aliye mwaminifu, aliyetuita kutembea katika njia hii, tunamhitaji atusaidie. Yapo mambo mabaya kuliko nyakati zote ambayo hata wasiomfahamu Mungu wanashangaa hizi nyakati. Kama ushangai umepumbazwa tu na ukengeufu, lakini hata watu wahuni wanauliza. Wengi wameniuliza ya kwamba hizi nyakati ni ambazo ndio Yesu atarudi, kwa nini mambo haya yanatokea? Mmoja alisema ulimwengu sasa unaongozwa Europe. Miaka imepita, wanasema zaidi ya 500 Vitabu viliondolewa kwenye shule vya uchawi, sasa vimerudishwa shule zote. Mpaka za Wakristo wameamriwa wafundishe uchawi. Wameongozwa ya kwamba uchawi ni elimu kwa sababu umo ndani ya jamii. Kwa wanajifunza uchawi kama kozi zingine za mathematics, kozi zingine ambazo zinahusu afya, zinazohusu sayansi ya jamii, wanafundishwa kwa wazi, imehalalishwa kisheria. Na huko huko kuna mambo ya transgender. Sasa hivi wameongozwa ya kwamba ni marufuku kama mtu alikuwa Baraka ameamua kuitwa Asha, ni marufuku kumkataza kuwa Asha. Hata kama ana jinsia ya kiume, kuna mashine zitambadilisha siku moja, ila anaanza kuanza kuitwa Asha. Wameweka mwongozo huo, na hiyo serikali imeamuru ya kwamba mahali popote misaada inapofika, basi wawe na sera hiyo hiyo ya kupokea. Maongozo hayo yanakuja ili kumkasirisha Mungu. Wanaenda zaidi ya asili, inaitwa transgender. Maana yake unaweza ukahamia kokote. Ukitaka kuoa mwanaume, wewe ni mwanaume, ni sawa tu. Ulimwengu unaongoza kipindi ambacho Yesu alisema watu watakuwa wakioa na kuolewa kama nyakati za Nuhu. Watu watakuwa wakioa na kuolewa, sio kuoa na kuolewa kwa kawaida ambako kutamleta Yesu, ni huku ambako kumetufikia. Maana yake hizi nyakati Yesu yupo njiani. Kama ulikuwa unautumia ulimwengu, weka pembeni. Kama ulikuwa mvivu kuomba, acha hiyo tabia haraka, usije ukalemewa ukaenda na kundi linalopotea. Maana lipo kundi linalopotea mtaani, kanisani, hata kwenye ukoo wako. Lakini heri wale ambao wanapita ile njia ya utakatifu. Anasema katika Isaya 35:8, na hapo patakuwa na njia ya utakatifu, wasio safi hawatapita katika njia hiyo, bali wasafirio wanasafiri na nani? Wanasafiri na Roho wa Mungu. Wajapokuwa wajinga kwenye maongozi, hawatapotea katika njia hiyo, hawatapotea katika njia hiyo. Asante Yesu, hatutapotea. Haleluya. Mgeukie mwenzako, mwambie wewe unaongozwa na nani? Mama mmoja alijisaidia kuku, tulipomuuliza ilikuwaje, anasema kuna nguvu iliniongoza usiku kwamba kanisani umesali, umekosa watoto, jitahidi kwenda kwa mganga. Na akaona nyumba ya mganga huyo, akaanza kutafuta ni mahali gani, akaenda mganga akamwekea dawa sehemu za siri, akaenda kukutana na mwanaume, akajua na mimba, akawa na mimba kubwa tu. Alipofika hospitali akajifungua kuku mzima kabisa, kuku kama mnaowafuga. Kwa nini? Kuna roho zinawaongoza watu. Nimesema roho inayokuongoza ni kwa ajili ya kuwinda matokeo fulani. Kuna matokeo ulimwengu huu unaenda kukutana nayo. Ndio maana Mungu Roho anakuongoza kutubu. Anasema atahukumu ulimwengu kwa habari ya dhambi. Kwa nini? Kuna matokeo mabaya yanakuja. Na roho zinazoongoza watu, nisikilize. Leo hii kama roho inakuongoza uchelewa ibada, itakuongoza kuchelewa pia unyakuo. Kama roho inakuongoza leo kujali mambo ya dunia kuliko ya Mungu, hiyo roho hiyo hiyo ndio itakayokuongoza siku moja. Umekufa, utashangaa inakuongoza kwamba nilianza mapema kabla hujafa. Twende sasa kwenye ziwa la moto. Usimdharau Roho wa Mungu, ni wa thamani kuliko chochote, kwa sababu una maisha mengine. Siku moja hatakuacha. Kama anakuongoza sasa, atakuongoza hata saa itakayofika ya uzima wa milele. Usimzimishe Roho hata kama umeokoka. Na wewe ambaye hujaokoka, mtafute Roho wa Mungu. Usikae katika hali ya kawaida. Tunahitaji Roho wa Mungu awe active ndani yetu. Tunahitaji tuwe katika uhai wa moto wake ili uongozi wake upate nafasi. Hata watu ambao hawajajitoa sawasawa, hawezi kuwaongoza, ataishia kuwaonea wivu. Ifike ambayo hatua ambayo Roho Mtakatifu anakuwa kama mtu wa Ezekieli, Anasema katika Ezekiel 47, ni mto ulionizidi, maji ya kuogelea, nikitaka niyapite siwezi kuyapita, yananipeleka yanakotaka. Kwa ipo nguvu ya wewe kunyenyekea na kushuka na kupondeka, ambayo Roho wa Mungu anakuzidi, anakushika, uwezi ukakataa, lazima ukubaliane naye. Pokea neema ya kuwa mnyenyekevu, atakapokuongoza usikatae, maana kondoo wake wanaisikia sauti yake. Sema haleluya. Wakati mwingine Yesu alionyesha thamani ya mtu. Unaona wale nguruwe 2000 waliokufa baharini walikuwa ndani ya mtu mmoja. Wakati Mungu ananifundisha kuhusu mwanadamu nilishangaa sana. Anasema mwanadamu ni kitu gani hata mkumbuke? Umemfanya punde kuliko Mungu. Maana yake kuna daraja mtu analo la ajabu mno ambalo mapepo wanalijua, ndio maana wanapambana sana wakupate, maana wanataka kuitumia nafasi ya Mungu ambayo imo ndani yako. Mwanadamu ni wa ajabu mno kiasi kwamba hata aliyeokoka kama ana imani sawasawa ana uwezo wa kufufua mfu. Nilishangaa Idahosa, baba yetu wa imani wa miaka huko, niseme sasa hivi ni babu, maana alishafariki. Akiwa ameokoka, mchungaji wake alikuwa anaufundisha kwamba fufueni wafu. Akamwambia mchungaji, ni Yesu kweli alisema fufueni wafu? Akasema nasikia mwongozo ndani nikatafute mfu wa kufufuka. Wakati sio shemasi, wakati ajui vitu, ameokoka. Ndio maana anasema ishara hizi zitaambatana na hao waaminio. Kuamini sio kuingia dini nyingine. Kuamini ni kuzaliwa kwenye asili ya Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Sio jambo dogo wokovu. Wokovu sio jambo dogo. Ndio maana shetani atawaachia msali kila kanisa, ila sio wokovu. Shetani ataachia uende mikesha yote, hata hapo unaweza ukaja ukarudi pasipo wokovu. Shetani hana shida kuja kwako, ila utakapopokea wokovu tayari anakasirika, maana amekupoteza milele. Kwa hata kuzulia mikutano kuangalia kwaya na kuangalia mkutano ulikuwa na watu gani, acha. Hii sio sehemu ya kukusanyika na kushangaa. Hii ni sehemu ya kukusanyika na kupokea mabadiliko ambayo mapepo wameyazuia muda mrefu. Hayo mabadiliko yasije kwenye maisha yako. Kumbuka ulimwengu huu ni vita. Kama hujajiandaa kupigana, kuna viumbe vinapigana kinyume na wewe. Vinapigana kimtazamo, vinapigana hata ndani ya ufahamu wako, vinapofusha fikra za watu wasimuone Mungu aliyeumba, ili siku moja unapokata roho uje kushtuka, kumbe haya maisha yalikuwa hivi. Nini nilikuwa ninafanya? Nini nilikuwa ninafanya? Mikutano sio ya kuwasindikiza wengine. Ni Mungu anakutafuta wewe. Na kama ulialikwa na mtu ujue kabisa ni Mungu amepigana kukufikisha hapa. Fungua moyo wako ujue yupo Mwokozi, mkombozi ambaye anakupenda mno, ila kwa level ya utukufu hawezi kutokea hapa, maana hata kuokoa akitokea hapa mwenyewe kimwili hautakuokoka, unakufa. Hakuna mtu atakayemwona Mungu kwa macho. Ni mtukufu mno huyu aliyeumba ulimwengu kwa kutisha. Hata ukiona bahari unashangaa. Nilikuwa naliona Ziwa Victoria lilivyo la ajabu, nikasema kweli huyu Mungu yuko wapi? Ninaposafiri mikoa na mikoa naiona ardhi ilivyo na kwenda. Asante, ametupa nchi kubwa sana. Unaweza ukajifunza ya kwamba huyu Mungu sio wa kawaida. Sasa unataka umuone yeye mwenyewe ndio uje mheshimu. Maana nilikwambia jana, akitaka msaidie mtu atamtuma mtu. Hata Kornelio alikutana na malaika, bado ilibidi mtu amsaidie. Akamwambia nenda kwa Petro akuongoze akupasaye wokovu. Kuna mtu ananisikia, watu wa Mungu? Kama wewe unajua umeumbwa na Mungu, sema amina isiyo na uoga. Haleluya. Kuna roho zinawaongoza watu. Hiji kudhihirika kwenye maisha yako katika ukamilifu mpaka umeokoka. Wanadamu unaona wanafanya vitu vingi, ni picha ndogo sana ya Mungu, ndogo mno. Hata hii teknolojia unaiona, akili watu waliopewa ni ufahamu Mungu aliowapa wanadamu ni mdogo mno. Lakini watu wa kumdhihirisha Mungu mpaka watu wachanyikiwe masikio ya washe, Ni watu waliokoka. Ndio maana tunafanya vitu controversial, tunafanya vitu vya ajabu kiasi kwamba watu wanashindwa kuelewa hii imetokeaje. Sema amina. Sema haleluya. Sema haleluya. Sema haleluya. Sema haleluya. Ilikuwa mkutano wa kisiri nilifanya na Boni Mwaitege. Roho wa Mungu akaniambia waite watu wako kwenye nyumba fulani. Misukule wawili walitoka wakakimbia. Watu wanashangaa nini kimetokea. Tunafanya vitu, yani msukule ni kama mtu aliyekufa. Umenielewa? Kumbe hakufa. Watu walishangaa, au watu kumbe wako hai. Nisikilize, kuna vitu vinatokea ambavyo mwanadamu hata ni ngumu kuelewa. Na huu ndio ulimwengu tuliopewa, ulimwengu wa Mungu wa ajabu. Na Daudi anasema umenifanya kitu cha ajabu. Pokea neema leo ukawe mtu wa wokovu, Mungu akufanye kitu cha ajabu. Hayo makofi hayana imani. Nataka makofi yenye imani yasiyo na kwashako. Weka utukufu kwa Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Naona waliookoka hawajiamini. Jiandae kwa ajili ya maajabu. Wewe unaona ni kitu cha kawaida, sio kawaida. Mungu kuishi ndani yako sio kawaida. Amesema katika Isaya 60, mtanijengea nyumba ya namna gani? Lakini kwa mtu aliyeokoka anaishi ndani yake. Anasema wasiulize ufalme wa Mungu huko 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 kule. Anasema ufalme wa Mungu umo ndani yenu. Maana mfalme anakuwa ndani yako. Haleluya. Sifa za Yesu mwana wa Mungu alipokuwa duniani, kila mahali alipopita aliponywa hata na wagonjwa. Zipo sifa za Yesu kwenye kizazi hiki kupitia Roho Mtakatifu. Mpokee Roho Mtakatifu, maana kila roho ina tabia ya kutaka kujidhihirisha. Roho wa Mungu kama mapepo yanavyojidhihirisha kwa njia ya magonjwa, Roho wa Mungu anataka kujidhihirisha kupitia uponyaji kwako. Kama Roho wa Mungu anapotaka kujidhihirisha, lazima ujue unahitaji kumpokea kwanza, hata kuvamia kama roho zingine zinavyovamia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ngoja nikuchochee kitu kimoja. Mapepo yanakuonea wivu. Hata ukiona filamu za Hollywood wanajaribu kuonyesha kuna viumbe vinakuja vya ajabu ajabu ambavyo vinajaribu kutambua mwanadamu kwa nini yuko hivyo. Unisikilize, itakusaidia. Kuna viumbe vinatokea duniani ambavyo vinajaribu kushawishi watu waanze kubadili mazingira ambayo Mungu aliyoweka, kwa sababu wanaangalia hazina ambayo Mungu ameiweka kwenye chombo cha udongo. This treasure in the earthen vessel, hazina hii katika vyombo vya udongo. Ungejua malaika walivyo wazuri, lakini Mungu hajawawekea hazina yote ambayo amekuwekea wewe. Nisikilize, hazina hiyo ni ya kufananishwa. Unasema iko wapi? Ni ya kufananishwa na Mungu aliposema na tuumbe mtu kwa mfano wetu. Mfano wa Mungu. Ndio maana mapepo yanataka dhambi tutawale, magonjwa tutawale, maana mfano wa Mungu ni utawala. Leo hii watu wanaua waenzi wao kama wanaua kuku kwa sababu utawala umepotea. Umenielewa ninachosema? Mmoja alibaka ng'ombe akalala naye, maana utawala umepotea. Eti kwa sababu wanaitwa upwiru sijui, alikuwa na hamu isiyo ya kawaida. Utawala umepotea. Ndio mapepo yanataka sura ya Mungu ipotee, kwa watu kukataa wokovu na kwa watu kukataa kuishia wokovu. Sema amina. Wako malaika wa taarifa, wako malaika wa nguvu, wako malaika wanaohusika na vita, wako malaika wanaohusika na sifa.
Lakini mtu amepewa neema ya taarifa. Ndio maana Roho wa Mungu unaweza ukamsikia utakapompokea, unaweza ukaongozwa naye kwa njia ya maono, unaweza ukaongozwa naye kwa njia ya neno. Wapo malaika wanaohusika na nguvu, lakini mtu hataziomba nguvu. Akishajaa Roho Mtakatifu tu anazipokea automatic. Hauhitaji kusema Baba Mungu nipe nguvu. Ukishampokea Roho zimo ndani yako. Wako malaika wanaohusika na sifa. Mtu akishajaa Roho Mtakatifu, sifa ziko kinywani mwake na moyo wake unabubujika shukrani. Hata akiwa kwenye magumu anashukuru kwa kila jambo, anafurahi. Hata ukimtukana unasema huyu ni kama yuko ulimwengu mwingine, maana ile asili ya Mungu imo ndani yake. Oh, wako malaika wa vita wanasema ukimwona Mikaeli unaweza ukaabudu kwamba ndio Mungu mwenyewe, utisho wake ulivyo ndivyo ilivyo wewe ulimwengu wa roho. Kwa nini unafikiri mapepo yanalia yakikuona? Sio kwamba wewe una kitu chochote, ila ile asili ya Mungu imefunuliwa kupitia wokovu. Wanaona ni kama kuna kamungu kanatembea duniani, hapo watapiga kelele. Kwa nini Mungu anatisha mno? Nao mpaka wanaamini na kutetemeka. Kwa nini? Kuna uwezo wa vita uliopewa. Utapingana na vitu ambavyo hukuweza kupingana utakapopokea uwezo wa Roho Mtakatifu. Ndio maana watu wanaosimamia imani kwenye dini zao pasipo Roho Mtakatifu ni waongo. Wanapigania vitu ambavyo wameshindwa tayari. Mtu aliye na Roho wa Mungu anaipigania imani ambayo ameshinda, tena ameshinda zaidi ya kushinda. Pokea neema ya kumthamini Roho wa Mungu leo, ukazaliwe kwa Roho kwa jina la Yesu, na baada ya hapo ukaishi ndani ya Roho kwa jina la Yesu Kristo hai. Haleluya, haleluya. Mashetani aliona watu wenye Roho wa Mungu walipigana. Oh Mungu wangu, ukisoma Waebrania 11 walipigania imani, sio fedha. Kama sasa hivi watu wanapigania mikutano, aende sijui anapigana eti nimesafiri niende ninapigania uchumi wangu, napigania ndoa yangu. Imani za wakati ule zilikuwa za ajabu, mpaka kuzimu ilikuwa inashangaa. Iliandaa watesi, iliandaa watu wa kutesa, lakini wako watu ambao walionyesha vita, walipigania imani mpaka wakaingia kwenye mafuta, wakaingia kwenye mateso ya kuchomwa na vichwa vyenye ncha kali. Waliteswa mpaka wakapakwa lami, wakafa, bado hawakugeuka mpaka wameingia uzima wa milele. Hawakuweza kugeuka katika chochote. Walimpigania Yesu mpaka mapepo yakasema ni kama hawa sio watu, ni kama hawa sio watu kabisa, ni viumbe vingine. Anaandika katika Waebrania watu ambao ulimwengu haukustahili kuwa nao. Pokea neema ukawe mtu wa vita, ukaisimamia nafasi ya Mungu. Oh, kwa namna yoyote ile, kwa namna yoyote ile, iwe kwa raha, iwe kwa mateso, nafasi ya Mungu ikasimame, ili wale wanaopingana na Mungu wakajua watakatifu waliopo duniani hao ndio walio bora, maana hao ndio wanamdhihirisha Mungu kwenye ulimwengu dhaifu, kwenye ulimwengu unaopotea, kwenye ulimwengu mbovu, kwenye ulimwengu ambao wengine wameshindwa. Mungu akakujalia kushinda, lakini si kwa uweza wala si kwa nguvu, ni kwa Roho Mtakatifu, asema Bwana, asema Bwana. Sema amina zaidi ya hiyo kama unampenda Roho. Sema amina zaidi ya hiyo kama unampenda Roho. Oh, jioni ya leo nasikia uwepo wake hapa. Alipo Roho yote yanawezekana. Matorosha kalaba. Wakati wowote ninakuwa na wakati mgumu kwenye maombi, lakini nikitaka uwe mwepesi, ninayajua maombi ambayo Roho wa Mungu aliniambia niwe nayo. Ni maombi haya kwamba Mungu, mimi siwezi lolote pasipo wewe, namhitaji Roho wako, nipe neema. Hajawahi chelewa. Hali ya hewa huwa inabadilika haraka sana ninapomwaga moyo wangu, maana ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu sio wakiomba, wakinyenyekea. Na hata ukitaka uokoke leo kweli kweli, nyenyekea. Nililia siku moja, nikalia machozi. Wakati anafunua ananiambia, mwanangu, nenda kahubiri Injili, lakini usishangae wengine watakaponikataa, kwa sababu Injili ni kwa ajili ya wanyenyekevu wa moyo. Nikalia machozi. Akanifunulia mwizi wa msalaba.
Hakujua kutubu. Hakujua mtu nani atampa mwongozo. Yesu yuko pale, anaona mauti imekaribia, anaona anaenda kufa. Lakini Yesu hakuangalia toba yake. Yesu hakuangalia ujuzi wake wa dini. Hakujua kusema uwe Bwana na Mwokozi. Hakujua kusema nisamehe. Alijua tu kunyenyekea. Akasema Yesu unikumbuke. Na Yesu hakuchelewa. Akasema leo hii, leo hii, leo hii utakuwa nami peponi. Akanambia, mwanangu, ninachoangalia siku zote watu napoendea ni utayari wa unyenyekevu. Je, wanajua thamani yangu ndani ya maisha yao? Pokea neema leo. Roho Mungu akakuvuvie ukapate unyenyekevu, akakufunulie upate kujua jinsi Yesu alivyo thamani. Hauwezi ukaendelea tena pasipo Yesu. Hauwezi ukaendelea tena pasipo Yesu. Hauwezi. Roho Mungu atakapokufunulia, Baba apate kufunulia thamani ya Yesu. Thamani ya Yesu. Huyu mtu hakujua kutubu, lakini alijua kunyenyekea. Yes. Angalia Mungu huyu aliwajibu watu kwa namna ya ajabu, ila kwa sababu ya unyenyekevu. Na anawapenda wanadamu. Anawapenda mno. Anawapenda mno. Anawapenda. Atakapokuongoza utapata ufahamu ya kwamba umepokea vitu ambavyo hukustahili kuvipokea. Yule mama aliyekuwa kahaba alipoongozwa kuelekea Yesu, ngoja watu wakwambie tu nenda kwa walokole wajinga, watakuwa wamekosea mno. Ni siku ambayo ujinga wako utakuwa hekima kuu. Yule mwanamke aliongozwa akijua leo anaenda kupigwa mawe na Yesu tunamkamata. Sababu ya Roho Mungu kuwepo kwenye maisha yako ni kila wakati atakuongoza kupitia neno lake kwenda kuwa karibu na Yesu. Hakuna jambo la hekima kwenye ulimwengu, sio kwenda kuimba kwaya, sio kwenda kukaa kwenye kiti kanisani. Hekima ya kila siku ambayo itakufanya siku moja ufike mbinguni ni Roho Mungu kukuongoza kuwa karibu na Yesu siku hiyo kupitia neno lake. Pokea neema hiyo ukawe msafiri kila siku kuingia kwenye uwepo wa Mungu. Haleluya, haleluya, haleluya. Nasikia uwepo wa Mungu ajabu. Wakamuongoza yule mwanamke wakijua leo huyu anapigwa. Picha inakuja, mwanamke anajua anakufa. Sijui wewe ingekuwaje? Wewe ingekuwaje? Siku hiyo unajua kabisa sheria za jamii yenu ni kufa, umekamatwa mzinzi. Walikosea kumuongoza kwa Yesu. Afadhali wangemuongoza kwa wengine, wangemuongoza kwenye serikali angekufa, wangemuongoza kwa viongozi wa dini angekufa. Nisikilize, nataka umpokee Yesu leo. Kuna mtu ataongozwa kwako, hatakutana na wewe, atakutana na Yesu aliye ndani yako. Tunahitaji wanaookoa kama Yesu anavyokoa. Tunahitaji watu ambao watawakomboa watu. Ndio maana wokovu ni wa thamani kuliko tajiri mjini, kuliko kiongozi kwenye jamii. Wokovu ni wa thamani, ni mlango wa mbinguni duniani, ni mlango wa ukombozi kwa watu. Wokovu ni wa thamani. Anasema tutapataje kupona tusipoujali wokovu mkuu namna hii? Sikiliza, walikosea kumwongoza kuelekea kwa Yesu. Kura matakaya matushe. Sasa unaona wamemuongoza, wanasema Yesu, je, huyu apigwe mawe au asipigwe? Yesu akachola, anapochola upako unatembea, akasema asiye na dhambi awe wa kwanza kumpiga. Wa kwanza akapotea, wa pili akapotea, wa tatu akapotea. Ndio maana ukiokoka usiogope. Matatizo hayataisha siku moja, lakini la kwanza litapotea, la pili litaendelea kupotea. Utaenda utukufu hata utukufu, utaenda imani hata imani. Utashangaa hauko tena kama ulivyokuwa jana, maana Mungu ni wa uhakika. Hata kama anakupeleka polepole, ila mwendo wake ni amini na hakika. Anasema ahadi zake zote ni amini na hakika. Usikate tamaa hata kama umeokoka, unaona bado kuna magumu fulani. Mungu endelea kutembea naye, ataendelea kuwapukutisha. Yule mwanamke anaulizwa na Yesu, watesi wako wanaotaka kuua wako wapi?
Akasema kwa furaha, Bwana, wameondoka wote. Na alijua sasa Yesu atamhukumu yeye. Oh, nampenda Yesu. Oh, Master Yesu akamwambia, na mimi sikuhukumu. Nenda usitende dhambi tena. Usitende dhambi tena. Usitende dhambi tena. Watu wanakusudia mabaya juu ya maisha yako. Utakapokutana na Yesu, hata kama umemtenda dhambi nyingi Yesu bado anakuwazia uzima wa milele. Bado anakuwazia usipotee. Oh, Yesu, asante. Asante Yesu uliyetujalia kuhubiri Injili. Asante. Haleluya. Nyanyua mkono wako juu. Sema asante Yesu kwa ajili ya kufa kwa ajili yangu. Nishukuru. Hori bashakara. Hori amasa. Kunifia mimi. Alikufa kwa upole sana. Kunifia. Yupo aliyekufia. Wala usiangalie wahubiri. Yupo aliyekufia. Laiti ungempokea. Yupo aliyekufa kwa ajili. Yupo ndiye tunayemhubiri. Na leo yupo kwenye viwanja hivi. Aliyekufia yupo mahali hapa. Yupo mahali hapa. Haleluya. Haleluya. Tukufu kwa Yesu. Yupo aliyekufia. Hizi ni nyakati za mwisho. Yesu yupo mlangoni. Alisema, mwanangu, utakapoenda mahali popote usiache kuhubiri kuhusu nyakati za mwisho. Leo alinikumbusha, kabla hujaachana na watu, waambie ninakuja haraka.